Karibu Tuzo Online.
Fei Toto, tuzo mbili usiku wa leo zina maana gani kwenye career yako?
Zina maana kubwa tu, zina maana kubwa tu kwa sababu unapopambana Mungu anakunyoshea. Kwa hiyo na maoni yangu mimi naona kama ni kupambana tu. Kwa hiyo ukipambana kila kitu kinakuja kwa wakati wake.
Na ulikuwepo kwenye tuzo mbalimbali lakini umefanikiwa kuchukua tuzo mbili, mchezaji bora wa kombe la shirikisho, lakini pia kwenye kikosi bora. Umejiandaje msimu huu kuhakikisha kwamba tuzo uliyoikosa msimu huu unaipata, ulioikosa msimu uliopita unaipata msimu huu?
Kila kitu kina riski. Umeona? Kwa hiyo mimi nina imani na mimi mwenyewe ndoto zangu kupata tunzo ya mchezaji bora wa ligi, na kinawezekana hicho kitu. Kwa hiyo acha tupambane, msimu unakuja, msimu huu ambao tulikuwa nao sasa hivi, naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Katika kipindi kifupi ambacho umecheza Tanzania, umeshafanya makubwa na watu wanatamani kukuona nje ya nchi sasa. Fei Toto, tutarajie kukuona ukitoka, kwa sababu ni ndoto ya kila Mtanzania kwenda kucheza soka nje ya nchi.
Kila mchezaji anataka kwenda kucheza nje soka la kulipwa kwa sababu ya kuitangaza Tanzania na kuitangaza nchi yake pia. Lakini mimi nina imani kwamba Mungu tu, wakati wangu bado haujafika. Wakati wangu ukifika, basi Watanzania wataona anacheza nje.
Mpira ni kazi yako, lakini unaufanya mchezo uonekane rahisi sana. Kwa nini Fei Toto mpira kwako unaonekana kama una sumaku?
Kwa sababu ni hakuna kitu kizuri kama, narudia tena, hamna kitu kizuri kama kufanyia mazoezi. Kila kitu ambacho hata wewe interview yako unakuwa unaifanya mazoezi, unakuwa kwa hiyo mazoezi ndio kila kitu. Asikwambie mtu. Huwezi kukalala afu ukaenda uwanjani, huwezi kufanya kitu. Kufanya mazoezi ya ziada, kujituma kwa sana na kujali kazi yako na kuipenda pia kazi yako. Kwa hiyo kila kitu vinakuja, yani kila kitu kinakuja rahisi.
Jobu, hongera kwa kuingia kwenye kikosi bora cha msimu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ni mchezaji kijana na bila shaka ni mwanzo mwema, japo ulikuwa kwenye tuzo nyingine ya beki bora lakini hukufanikiwa kushinda. Kwanza umepokeaje kutokushinda tuzo na kushinda tuzo hii ya kuwa kwenye kikosi bora cha msimu?
Kwa upande wangu nimepokea vizuri kwa sababu ni moja ya challenge ambazo zipo na pia wale ni watu wakubwa, pia wamefanya vitu vikubwa katika msimu uliopita, kwa hiyo nimekubaliana na hiyo. Kwa hiyo muhimu ni mimi kujipanga na kuweza kupambana ili katika msimu unaokuja kuweza kufanya vizuri zaidi.
Msimu huu unajipangaje sasa kuhakikisha kwamba kile ambacho umekikosa kwenye msimu uliopita, msimu huu unakipambania na unakipata kinarudi nyumbani?
Kikubwa najipanga vizuri na nimejiandaa kwa sababu kuna mechi tayari tushazianza, nimeanza vizuri. Pia muhimu ni mwendelezo kuendelea kufanya vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika tuzo zinazokuja.
Shukrani.
Asante.